Machache ili kuweza kukumbushana nini majukumu tunategemea kuyafanya hapo baadaye. Nafikiri mkutano wetu huu ndio mwanzo wa safari ya kwenda kupiga kura siku ya tarehe 29 mwezi Oktoba 2025 kwenda kuchagua viongozi wa CCM. CCM oye! CCM oye! Tutachagua viongozi watatu: Mama Samia, Mheshimiwa Tale Tale na Mheshimiwa Big Brother au John Charles Peter Mboma. Hao ndio viongozi tutakwenda kuwachagua tarehe 29 Oktoba kwenye kata yetu hii ya Mkambarani. Ikifika Oktoba tunatiki. CCM oye!
Mkambarani oye! Comrade Big Brother, miaka 5 iliyopita ulishirikiana na wananchi hawa, ulishirikiana na halmashauri ya vijiji vyako, lakini ukumbuke tulikuwepo wote kwenye halmashauri kwa maana ya madiwani 2025. Diwani huyu alikuwa king'ang'anizi balaa, kila jambo anataka liende wapi? Mkambarani, na alikuwa na upeo wa hali ya juu, lakini kupendwa kwake ina maana kwamba wana Mkambarani mlimpa mikoba ya kupendwa. Jipigieni makofi. Na kinachokuja sasa 2025 2030, maendeleo ya kata hii itakuwa ni kiama. Uongo kweli?
Naomba niwakumbushe, inawezekana tumesahau. Mwaka huu hata kama hauna mgombea, bado karatasi ya kupiga kura utapewa, na bado kuna kura ya ndio na hapana. Ya maana kushinda kwetu sisi bado ni kujitokeza kwa wingi kwenda kwenye chumba cha kupigia kura tarehe 29 mwezi wa 10. CCM oye! Nimeambiwa hapa kata ya Mkambarani kuna vitongoji 20. Tunategemea katika kila kitongoji kimoja kutakuwa na kituo cha kupigia kura. Siku ya tarehe 29 itakapofika, tunatakiwa wote tujitokeze kwa niaba ya kwenda kupiga kura za ndio kwa Mheshimiwa Charles Mboma Peter. Ndugu zangu, hapa tunamuita sana Big Brother, lakini siku hiyo tunategemea ukienda kwenye chumba cha kupigia kura utalikuta jina la Charles Mboma. Tusisahau. Unaweza ukaenda ukasema mbona jina la Big Brother silioni? Hili jina ni maarufu, lakini jina lake halisi ni Charles Peter Mboma, nafahamu mimi hivyo. Kwa hiyo tunatakiwa tujitokeze kwa wingi kwenye chumba cha kupigia kura kwenda kuweka kura ya ndio. Ndugu zangu, mwenyekiti wetu wa chama, mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ametuletea vyombo vitakavyoturahisishia kwenye jambo letu tarehe 29. Kama kuna mtu anaona ameamka vibaya, mwendo wake wa kutembea kawaida unasumbua, pikipiki baskeli za chama zile apakiwe akapige kura. CCM oye! Na mabalozi niwakumbushe, mmepewa zile baskeli ili msaidie shughuli za chama. Siku hiyo ikifika usiogope kuitumia. Na yule ambaye kupanda baskeli hawezi, kila kata tumeletewa pikipiki 4 na kuna pikipiki ya 5 tunaletewa sisi wagombea. Pakia ule mtu akapige kura. CCM oye! Tunataka tuongoze katika tarafa hii, na ili tuongoze ni lazima tushirikiane kwenye kuhamasisha upigaji wa kura. Hayo ndio maneno yangu mimi ya kusema. Nilichokishika mkononi ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, shida zenu za maji ziko humu, shida zetu za afya ziko humu, shida zetu za umeme ziko humu, shida zetu za barabara ziko humu. Niruhusu niseme kitu kimoja. Mwaka huu ukisoma hii ilani, kuna kipengele muhimu kizuri kinakuja. Awamu iliyopita tulikuwa na mradi wa umeme kila kijiji. Sasa hivi tuna mradi wa umeme kila kitongoji. Kitu kizuri ambazo wana CCM lazima mjue, awamu hiyo inayokuja ya umeme, sasa hivi wakipeleka umeme kwenye vitongoji, iwe una hela hauna hela, yani umeme unawekewa, unafanywa wiring, hapo baadaye utalipa kidogo kidogo. Samia oye!
Pamoja na ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba imeeleza mambo mengi, na ilani haijaanza leo, imeanza miaka mingi.
Mimi kusema ndo mgombea pekee kata ya Mkambarani ni kwa mujibu tu wa lugha ya chama, lakini mimi nina wapinzani. Niwaambie mpinzani wangu, niwaambie, semeni, mpinzani wangu ni anayechelewesha mradi wa maji wa Mkambarani, ndio mpinzani wangu mimi.
Ndio. Tuambie baba. Sema Uraza, bibi Uraza.
Mwaka 2021 kumesainiwa mikataba na wataalamu wetu wasomi kwamba mradi wetu utagharimu bilioni 4.5 na utakamilika ndani ya mwaka mmoja. Maanake 2022 tumeshaanza kunywa maji. Uongo kweli?
Ni kweli baba.
Wasomi hawa walituaminisha kwamba pesa zipo. Tunaelewana?
Tunaelewana.
Tuna tatizo kubwa la kuwa na wasomi ambao wanatuangusha Chama cha Mapinduzi kuwahudumia wananchi.
Ni kweli baba.
Mpaka leo mwaka wa 4 maji hayajaanza kutoka. Kwa hiyo wapinzani wangu ni hao wanaochelewesha mradi, nitakuwa nao sahani moja.
Asante baba.
Na kama kuna watu nitagombana nao ni wasimamizi wa miradi ya maji Morogoro, kuanzia MRUWASA na wengine wanaohusika. Akina mama mnapata shida, mnakula vumbi, mkitoka hapa nyumbani hakuna maji. Uongo kweli? Mnanituma nikawafanyie hao wapende wasipende, tutakula nao sahani moja mpaka kieleweke. Maji, maji. Na mimi sera yangu ya kwanza ni maji. Kabla ya chochote kile nitahakikisha nakula nao sahani moja ndani ya siku 100, kama alivyosema Samia, siku 100 za mwanzo atafanya mambo yake. Mimi siku 100 za kwanza maji yasipotoka Mkambarani mtakuja kunikuta kituo cha polisi. Nataka maji yatoke Mkambarani ili kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi.